Art Group.
Starlight.
Art Group.
Mko sawa eh?
Tuko sawa.
Mko fresh?
Tuko poa kabisa.
Unyama eh?
Ndio.
Okay. Leo ni siku nyingine tumekutana. Ni mwendelezo wa vipindi kama mnavyoelewa. Lakini leo kuna utofauti kidogo. Siku za nyuma tulikuwa tunatafuta ubunifu, unapanda stage, unacheza unavyojisikia wewe. Ili mradi tuone ubunifu unaweza kubunije. Lakini leo natoa sini. Nataka mwicheze kwenye ubora. Yaani natoa sini, nataka mwicheze kwenye ubora ambao mimi mwenyewe ninataka. Yaani mpaka na hao wenzenu wakiangalia waseme kweli kabisa. Sini nasema hivi. Unaona? Ni kijana wa kiume amempatia appointment wa kike, sawa? Wanataka wakutane, lakini point inayoongeleka pale ni kwamba anataka waachane. Sababu iko wapi? Ni kwamba familia ya mtoto wa kike haimhitaji sana, haimhitaji yule wa kiume, kwa sababu wa kiume familia yake haina pesa, yani hawana hela, lakini wa kike yeye mwenyewe pesa ipo. Kwa hiyo ninachotaka nikione hapa, nataka nione action yenyewe itafananaje. Unaona? Utamwambiaje kumwambia boyfriend wako au utakumwambia girlfriend wako kwamba muachane kwa mistake ambayo haujaifanya wewe au hajaifanya yeye, wazazi ndo wametaka. Na je, wewe wa kike utalipokeaje? Yaani mtoto wa kiume ambao yaani boyfriend wako ambao unampenda, lakini leo hii anakwambia muachane kwenye makosa ambayo naamini na mwenyewe hujayafanya. Kwa nataka nione mapokezi hapo, sawa eh? Tumeelewana?
Sawa.
Nataka muicheze kwenye ubora.
Sawa sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Okay, Ashiru pamoja na Aneti.
Samahani Mwalimu, samahani.
Yes.
Nilikuwa naomba mara moja niweze kwenda haja.
Haja.
Yeah.
Okay. Aneti, panda. Panda sasa tunaendelea. Sete. Aneti umeelewa?
Sijaelewa mwalimu.
Haujaelewa? Hii, unawaza nini?
Sijaelewa.
Ah, okay. Si niko hivi. Sawa. Unakutana na mpenzi wako, yani boyfriend wako, sawa? Anataka kukwambia kwamba muachane kwa sababu familia yako wewe haimsupport yeye, anatoka kwenye familia ya kimaskini, ila nyie kwenu kila kitu kimo, mtoto wa kishua, si unaelewa? Nataka nione utalipokeaje, kwambia muachane kwa kosa ambalo hujalifanya, na yeye je atakwambiaje? Nataka nione vitu vigeni vigeni, si eti? Kwa hiyo Aida ni vipi Ashir, unacheza?
Ndio, naweza kucheza.
Unaweza kucheza?
Nacheza ndio.
Okay, panda stage tuone. Jamani muangalie vizuri eh. Muangalie vizuri. Tunakosoana hapa hapa. Okay, stand by, be serious and action.
Oh, wow.
Wow.
Oh, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Za kwako?
Nzuri.
Sawa. Sasa mi nina jambo moja hilo nileta hapa kwako. Ni kwamba najua unanipenda na mi nakupenda pia, si ndio maana yake?
Ndio.
Sasa iko hivi, ili jambo unatakiwa kulipokea kama lilivyoweza kuja, sawa?
Ndio.
Haya, iko hivi, ni kwamba ni kwamba ase mama.
Eh?
Mama aise.
Wewe Upo sawa?
Na mwalimu. Mwalimu, naweza kusema sipo sawa.
Ya, maana naona unacheza nje ya sini. Sijakuelekeza hivyo ujue.
Ndiyo, siko sawa kwa sababu nahisi kuna tatizo tu dogo limejitokeza, siko sawa. Na kama utojali mwalimu, nilikuwa naomba niweze kupata nafasi ya kuweza kuondoka, tuje tuendelee hata siku nyingine.
Kwa unahitaji company au?
Naweza nikaenda mwenyewe, hata usijali mwalimu wangu.
Ah, poa poa.
Nashukuru. Jamani, baini.
Okay, Haidani, panda stage tuendelee na hizo sini. Lakini hapana. Naona kama na muda wenyewe unaruhusu eh. Muda unaruhusu. Muda nafikiri umeisha. Kwa tutakutana kwa siku nyingine. Si unaelewa eh? Tutakutana kwa siku nyingine. Sawa?
Ndio.
Okay, bye.
Mama, usilie. Mama. Mama, nishampigia kaka anakuja. Usilie. Mama, fungua basi macho. Mama. Mama.
Usilie sasa. Nafanya nini mimi?
Odi. Dada. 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 Una shida gani dadangu? Anko amefanyaje huyo?
Ametoka chumbani kafika na
Akafika afanyaje?
ameanguka.
Ameanguka peke yake? Dada. Dada. Usilie dadangu, nishakuja sawa? Usilie. Nimeshakuja dadangu. Usilie. Ashili yuko wapi?
Ameenda
Wapi? Ameenda wapi?
kwenye kuzura, kuigiza.
Kwenye kuzurura, kwenye kuigiza?
Kuigiza.
Kuigiza tena? Mungu wangu. Dada. Dada. Basi jikaze usilie sawa? Jikaze dadangu, nishakuja. Yeye ni mama yake mwache nayo?
Hapana.
Nimeshaongea naye kwenye simu labda kumwambia yeye.
Mimi nafanya nini?
Utapona dadangu.
Odi.
Utapona.
Shikamoo mjomba. Shikamoo mjomba.
Unatoka wapi? Unatoka wapi Ashili? Ulikuwa wapi?
Kwa kule.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kule kuigiza.
Kuigiza tena. Nishakwambia kuhusu kuigiza, nishakwambia.
Nisiwe naenda.
Aya nini? Nini hiki?
Mama.
Cheki hali ambayo na mamako. Unamwona mamako jinsi alivyo? Anafanyaje hapa?
Anaumwa.
Anaumwa eh? Anaumwa eh? Unazuru unaenda kuigiza unamwacha na mamako anaumwa. Si ndio hivyo? Hivyo mtoto alikwambiaje? Hadi tukwambieje ndio tuelewe. Au nisikilize? Hivi nikwambie mara ngapi?
Lakini mjomba, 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 mjomba.
Nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi? Kumbuka tumebaki watu hawa tu. Mimi na mamako na wajomba zako wote wameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Umebaki mimi peke yako ndo mjomba wako.
Ndio. Ndio mjomba.
Hayo umeleta nini huko? Umeleta nini kutoka kuigiza?
Hamna, hamna. Hamna.
Umepewa shilingi ngapi? Alete hizo hela. Lete hizo hela tuzigawane basi. Kasi umeleta kuigiza.
Sina.
Hivi nishakwambiaje kuhusu kuigiza? Nishakwambiaje kuhusu kuigiza?
Mjomba, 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 sina mjomba.
Chini, chini, chini. Nishakwambiaje? Nishakwambiaje kuhusu kuigiza? Bora tuvalie mafuta.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Mjomba tulia ni mnyoshe. Tulia ni mnyoshe huyu. Eh?
Mjomba nisamee mjomba.
Alikwambia mara ngapi? Kofia zako za kimtuni.
Nisamee mjomba.
Kofia zako za kimtuni hizi.
Nisamee mjomba.
Eh? Una shida gani wewe?
Sitarudia mjomba.
Una shida gani na
Sitarudia mjomba.
Mjomba.
Ashwadi kufanyaje?
Nisamee mjomba, mjomba.
Mjomba tulia. Tulia ni mnyoshe huyu kwanza.
Mjomba. Mjomba.
Ashi una shida gani? Nishakwambia mara ngapi?
Hapana mjomba, mjomba, mjomba.
Nishakwambia mara ngapi?
Mjomba, mara nyingi, mara nyingi.
Nitakusamea sana lakini nishakwambia mara ngapi? Sikiliza.
Ndio.
Nisikilize.
Ndio.
Nakupa dakika ngapi?
Tatu, tatu, tatu mbili.
Nakupa dakika ngapi?
Mbili, tatu, mbili, mbili.
Nipatie dawa haraka.
Ndio, ndio mjomba.
Si unajua dawa ambayo mama yako anatumia eh?
Ndio mjomba.
Unaijua?
Najua.
Wako ulete dawa nyingine.
Ndio najua mjomba.
Kimbia, chap, chap wewe.
Ndio mjomba, ndio mjomba, ndio.
Ah.
Hey, hey, oh, oh, hey, hey. Maswali tele kichwani, sioni nianze wapi, nimebaki bombo wazi, majibu sipati kichwani, kila ninalolihitaji halikubaliki. Niseme nini, nifanye nini, niende wapi?
Starlight.
Hitaji la moyo wangu hawalithamini,
Ifomu nani kaileta humu ndani? Na humu ndani tunaishi wawili tu, mimi na mke wangu.
hawazingatii.
Hapana. Mke wangu atakuwa anajua hii fomu imetoka wapi. Hebu ngoja. Mke wangu. Mke wangu.
Abema.
Njoo mara moja.
Nakuja. Abema.
Nini? Nini hiki?
Ni fomu mama.
Ni fomu ndio. Imefika fikaje humu ndani na inahusiana nini?
Ni fomu mama.
Naona unielewe. Nauliza. Imefika fikaje humu ndani?
Ni mimi mama.
Ni wewe? Ni wewe ndio umeleta humu ndani. Sawa, ni wewe ndio umeleta humu ndani ya nini?
Mume wangu naomba nisamehe.
Eh.
Nilileta kwa ajili ya kuonyesha.
Au nielewe unauliza kwamba ni ya nini?
Ni ya kuigiza mama.
Ni ya kuigiza. Kwa fomu ndio inaigiza yenyewe. Eti.
Fomu ndio inaigiza?
Ni mimi.
Eh? Anayeigiza ni nani?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ndio mume wangu.
Wewe ndio unaigiza. Mke wangu mimi. Na umeanza lini kuigiza? Naongea na wewe, umeanza lini kuigiza?
Ina mwezi mmoja mume wangu.
Toba, mwezi mmoja.
Ndio.
Kwa mwezi mzima na ulileta kwa ajili yangu nionyeshe mimi. Na mwezi mzima umeisha hujanionyesha. Ni kwa sababu gani?
Mume wangu, naomba unisamehe. Nilileta kwa ajili ya kuonyesha.
Mbona unielewi wewe? Au nielewe? Lakini si unanijua vizuri mimi. Na hili swala la kuigiza kila siku nalipinga. Na unaona kila siku mwipa wangu Ashiru nagombana naye kwa ajili ya kuigiza. Na unatoa hapa mbalika zako unaenda kuigiza.
Naomba unisamehe mume wangu.
Kwa mimi nimekuwa bega, umekuwa kichwa ndani. Wewe ndio kichwa ndani.
Hapana, sijafanya hivyo mume wangu. Naomba unisamehe. Sitakuja nirudie tena.
Naomba msamaha.
Ndio mume wangu.
Unaomba msamaha wakati unatumia dharau. Unatumia dharau kabisa.
Hapana.
Unajua kabisa mume wako anachukia kuigiza na unaenda, sio dharau nini?
Naomba unisamehe mume wangu, sitakuja nirudie tena.
Hebu sogea.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Naomba sogea hapa. Sogea, sikuone vizuri, sogea.
Naomba unisamehe mume wangu.
Nakwambia sogea.
Mume wangu, naomba unisamehe, sitakuja kurudia tena.
Nikusamee nini? Nikusamee nini? Kwa nafanya makusudi ili kusudi usamehewe. Sijui. Pumbavu wewe. Na usirudi hapa. Unanipigia kelele nini? Unajiuliza na kufuata huko pumbavu wewe.
Niwashawishi vipi wanielewe, niwaeleze aje wanikubali, shaulini jamaa litapita kama yale yalivyopita, nami hata hili litapita kama yale yalivyopita, nami naondoka nyumbani, nafikia kwa mjomba wangu, nkamueleza shida yangu, akanisikiliza, nikiwa nasubiri majibu yangu kwa mjomba wangu.
Karibu. Ngoja kipe kiti hapo.
Wanakasikia kilio changu, ndoto yangu ikatimia. Hata hili litapita kama yale yalivyopita, nami naondoka.
Nzuri. Vipi, mbona kinyonge hivi umekwaje?
Hapana. Tatizo mwenzangu. Yaani mpaka unaona nimekuja hapa ni shida kubwa sana. Nyumbani vita.
Sasa sijakuelewa. Ina maana unavyoongelea kwenu ni vita niwe na mmeo. Mimi ninavyojua kama ni matatizo ya ndoa, yani labda umekorofishana wewe na mmeo, kuna sehemu sahihi ya kupeleka yale matatizo yenu. Kwa wazazi wake ama kwa wazazi wako wewe. Wakasolve hilo swala likaisha. Sasa unapokuja kwangu afu unaniambia wewe na mmeo vita, sijakuelewa. Umemkosea nini mmeo?
Yaani mpaka unaona ninakuja kwako, maana ni swala ambalo linalohusu wewe hapo.
Mimi tena?
Ndio. Starlight mwalimu. Yaani kwa ufupi ni kwamba muda wote nakuja kuigiza mume wangu alikuwa hajui. Kwa hiyo siku ya leo ndo akaja kuangalia ile fomu. Kuulizwa, ananiuliza ni ya nani na nani kaileta. Ikabidi sasa nimwambie ukweli ni mimi, nani anayeigiza ni huyu hapa. Imekuwa kesi.
Kwa hiyo unajua unachoimaanisha ni kwamba mmeo hataki wewe uigize, sio maana yake?
Hapendi kabisa, yani hata kusikia hapendi.
Sema hiyo mimi siwezi kushangaa sana kwa sababu mimi ninavyoelewa, unajua watu walio wengi wanachukulia sanaa kama swala zima la uhuni. Yaani mtu anakiona mtu wake au ni mwanae au ni mtu wake wa karibu amejiingiza kwenye sanaa, anaamini 100% kwamba huyu hapa anaelekea kuharibikiwa. Yaani hawatambui kwamba kuna faida ambazo unaweza kuzipata kupitia sanaa. Yaani hiyo ndio jamii ambayo inatuzunguka sisi. Kwa hiyo ni mitihani ambayo tunaipitia. Hivyo siwezi kushangaa. Yaani hapa kunahitajika nafasi ya mimi mwenyewe kukutana naye, niweze kuongea naye, nimuelekeze, nimpe faida, aweze kuelewa kwamba bana tunavyokuwa na mkewe, kuna mazingira fulani ambayo tunatengeneza, kisha kesho kutwa anaweza akavuna kupitia hilo.
Alafu unajua ipi wewe unitambui. Mimi nakumbukaga kuna si ni mwaka miaka kama miwili iliyopita nilichaguliwa na Umoja wa Mataifa. Unaona? Niende kwenye kuweza kuwashauri wale kwenye ile nchi Iraki, vita ya Iraki na Pakistani. Pakistani au sijadanganya kweli? Okay. Huko huko. Mimi nilipelekwa kule niende kuweza kuongea nao ili niweze niwakalishe nini. Unajua huku bunduki, yani nilikuwa nimezungukwa, yani watu kidogo waniue, lakini nilikuwa naongea, mwisho siku mpaka wakanielewa. Vita ikapoa zaidi ya miaka miwili, watu hawajui vita. Baada ya kutoka ndo masuala mengine yakaja kuendelea. Kwa mimi nina kipaji, yani mimi ni Mungu ameniongoza. Mimi naweza kaongea naye akanielewa. Na sikupige tena na ukaendelea kufanya kazi yako ya sanaa.
Yaani mwalimu, kilichonileta hapa na mimi najua unaweza ukanisaidia. Ninaomba tuondoke nyumbani unisaidie.
Ah, hilo hata usiwaze. Wewe la msingi ulivyokuwa unatoka umemwacha nyumbani?
Mwache kabisa nyumbani.
Ah, okay. Sasa nisubirie hapa nifunge ili tuweze kuelekea kule.
Hamna shida mwalimu.
Hapo. Napenda mua kuliko kitu chochote kile. Eti mua, muogo. Ah, usiwaze, usiwaze, mambo yanaisha. Wewe niamini mimi, hayo mambo yanaisha. Mambo yanaisha. Ah, kufuli yenyewe. I say. Ah, okay. Tunarudi mdau hapa. Mimi niacha hapo. Okay. Wewe la msingi, wewe muite. Kisha muita, mimi nitaongea naye. Najua mambo yatakuwa mazuri. Unaelewa? Nitamuelekeza na pia atanielewa. Kwa weka vipi pita umuite. Chi? Sasa tangulia nenda hapo. Sawa, hata kama nikatili hapa ni kwako. Wewe tangulia umuite, mimi niongee naye. Wewe ingia ndani unagonga, sasa nitangulia naenda wapi? Umefika. Ni shida za kuigiza, yeye hataki. Mimi nataka niongee naye, ndo kazi zangu, si unaelewa? Eh, wewe muite.
Sawa.
Eh. Ndio mimi.
Mwalimu, naomba nisamehe, sirudii. Sirudii mume wangu, naomba nisamehe, sitokuja nirudie tena. Naomba nisamehe, sitokuja nirudie tena. Naomba nisamehe, sitorudia tena mume wangu.
Nyanyuka ndani. Kwambia ndani.
Oh, panga eh. Vipi mwanetu? Yaani umenishtua nikajua ndo nzima yenyewe, yaani ndo panga lenyewe.
Nzima nini? Mwanangu unalala mchana tu. Nini?
Yaani mwanangu ungesikia nimekufa.
Kufa?
Ya.
Nini tatizo? Kumetokea nini?
Eh. Wewe unajua kabisa mimi nina chuo pale ya sanaa, yaani kuna watu wanafundisha pale sanaa.
Ndio. Ndio.
Sasa pale nina mwanafunzi anaitwa Epi. Sasa Epi ana mume wake. Sasa Epi amenifuata kule nyumbani ananiambiaje? Mume wake hataki yeye ajihusishe na masuala ya kuigiza. Sasa kaniambia anampiga kila siku na nini, tena alipoona hiyo perform ndo akawa moto. Sasa mimi nikajuaje kwamba yaani kile kaina ananiagiza kwamba nikienda naye nikaongea naye yule. Sawa? Niende na Epi afu niongee na yule mume wake.
Ya.
Labda anaweza kanielewa kwa sababu watu walio wengi watambui faida za sanaa na nini, si unaelewa?
Ya.
Kwa nikamwambia Epi pale tuongozane tuelekee kwako ili niweze kuongea naye mmeo.
Aha.
Tumefika pale kwenye kiwanja cha kwao, akaanza kuniambia, "Oh, mwalimu tangulia, mimi nakuja nyuma." Nikashtuka. Yaani wewe ananiambia nije aje nyuma. Sasa kana waza nataka kunifanya nini? Lakini nikaona sio kesi hapa ni kwako, afu nasema mimi mwenyewe ndo nitangulia.
Ona jao.
Ah, nikamwambia wewe tangulia ugonge, mimi ninaongea naye. Saa ngapi ile kugonga? Akatoka mume wake kama cyborg anapanga.
Oh, usiniambie bwana.
Hii hapa nikata jicho ni sura ya 7 mstari wa 4 hivi yani alikuwa na sura ngumu kama ukuta wa gereza, yani sipati picha, yani saizi ingekuwa nakuelezea alivyokuwa anafanana.
Eh, na ikawaje?
Kapiga pale nyimbo za kwaya kama mbili hivi, naimba imba, nikampa hai, nikajitafuta. Nimetoka Kibati mbio. Yani hapa ndo sehemu ya kupumzika ya kwanza. Ah, yani amani sina.
Eh, bwana pole sana. Pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Shukrani.
Ah, hapo labda cha kukushauri. Hivi kikundi chako una muda gani umekianzisha?
Ah, kikundi changu kina kama miezi 6 hivi.
Oh, miezi 9, miezi 6.
6 sio 9.
Ah, miezi 6.
Eh.
Ah, ya, sawa. Ah, ushachukua utaratibu gani labda wa kiserikali?
Ah, utaratibu wa kiserikali pale mwenyekiti ananitambua ninakofanyia pale. Nafikiri ndo serikali tunayo inayotuzunguka. Kwa hiyo mimi nilivyomwambia mwenyekiti, tunajua kila kitu nimemaliza. Mwenyekiti wa kitongoji pale ananitambua nakofanyia hiyo shughuli.
Mwenyekiti. Ah, sasa sikia mwanangu, nikupange. Kuna mheshimiwa mmoja hivi anaitwa mheshimiwa fulani nani nani, afisa utamaduni na michezo.
Afisa utamaduni. Alafu hapo nimekumbuka, wewe unapoongelea afisa utamaduni, wewe sio mtu wa kwanza.
Ndio.
Lakini sasa wale wanahitaji hapa, yaani lazima uwe na hela. Yaani bila pay pale hawakusikilizi. Mpaka uende uongee nao, uguse chochote kile mfukoni, ndio wanaweza kukuhudumia. Sasa mimi pesa naitoa wapi?
Eh bana, sikia bana. Masuala ya pesa yanatokea wapi sasa? Mimi nakwambia masuala ya kiserikali, wewe unazungumza na masuala ya pesa. Masuala ya pesa yanatokea wapi sasa?
Si ni pesa na serikali bro. Hujanielewa wewe. Yaani mimi nachokiongelea ni kwamba pale serikali hauwezi kunielewa pasipo kutoa chochote.
Nisikilize mimi kaka. Yaani hapo mimi ninapokupanga unafeli.
Sasa feli iko wapi?
Wewe kwa nini unawaza mambo ya pesa? Mambo ya pesa ya nini rafiki yangu? Wewe ushasikia serikali, alafu unaanza kuwaza mambo ya pesa.
Kwa hiyo ina maana unataka uniambia kwamba anaweza kanisaidia hata kama sina hela?
Eh, unaenda kule unapewa utaratibu kila kitu fresh yani. Na haya matatizo uliyopata haya mwanangu. Yaani ukizembea tu yani utakufa na kufa kabisa yani.
Aya, naweza kafanyaje?
Mimi nakupanga hivyo. Kufa.
Hivyo naye kufa unakujua wewe. Achana masuala ya kufa bana.
Ah, sikia. Sikia. Bana wewe fanya kila kitu yani mwanangu nilichokupanga yani. Bana ni mguu kwa mguu alafu tunaenda kule kwa mheshimiwa ili tukamalize kila kitu.
Haya basi poa mwanangu.
Niwashawishi vipi wanielewe, niwaeleze aje wanikubali, ushauri
Sawa. Sawa ndugu yangu. Twende.
Hai, naitwa Anet January, ni mwigizaji, napatikana mkoa wa Kagera, wilaya ya Misenyi.
jamani.
Nimeshiriki kwenye tamthilia ya Uchochezi na ninatokea kwenye kikundi kinaitwa Starlight Art, tunapatikana Bunazi, mkoa wa Kagera. Na ninaombeni sana wafuatiliaji wa kazi zetu tunazozifanya, wategemee mambo mazuri kutoka kwetu na tunaomba sapoti. Nawapenda sana jamani, mnaotufuatilia.
Hey, hey, oh, oh, hey, hey. Maswali tele kichwani, sioni nianze wapi, nimebaki bombo wazi, majibu sipati kichwani, kila ninalolihitaji halikubaliki. Niseme nini? Nifanye nini? Niende wapi? Hitaji la moyo wangu hawalithamini, haja ya moyo wangu hawazingatii. Wazazi wapo mbali na